Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Karibu tuweze kuendelea. Katika video iliyopita niliweza kufundisha jinsi ya kutengeneza application kwa ajili ya chatting. Sasa leo hii nitakufundisha kutengeneza applications kwa ajili ya video, kwa maana ya kupost video na kushare video na vitu kama hivyo. Okay, tutakuja kwenye create app. Kama kawaida njia ni ile ile. Then ukifika hapa utakuja kwenye labda tuseme uite labda movies. Tumetumia mfano. Then utakuja utatafuta icon ambayo unaona itaendana na kile ambacho unakipost kwenye hiyo application, aidha kwa kutumia njia hii au kwa kwenda kuweka picha, icon ya picha ambayo unaitaka wewe. Okay, then utakuja kuweka description, utaweka maelezo yako hapo, then utabonyeza next. Baada ya hapo utakuja then kuweka nani style ambayo unataka, utaweka next. Then baada ya hapo sasa ukija kwenye TV au video apps, hapa ni kwa ajili ya video zile za nani ambazo zinakuwa kwenye website fulani, ambayo kwa mfano ukigusa hapa lazima utaweka link. Lakini kwa sababu sisi tunataka tu video ambayo ni ya kupost moja kwa moja kwenye application, utakuja kwenye video sharing app. Sawa. Baada ya hapo utakwenda go to app manager, utaanza kuidesign. Sawa. Utaanza kuidesign. Utakuja kwenye kila sehemu utaanza kuweka marekebisho ambayo unayotaka. Sawa. Private policy kama hizo ukitaka kutumia hizo zilizoko hapo, ukitaka kuweka za kwako. Sawa. Kama ukitaka mtu alipie utaweka hapo, details zote ziko hapo. Sawa. Kama ambavyo tulifanya katika video zilizopita. Sawa, then baada ya hapo kipengele kingine cha muhimu kwenye sharing hapa utaweka kama ambavyo tulifanya katika video zilizopita. Then na hapo kama kawaida. Then kuna show message. If the app is published on Google Play, we recommend to show this message. Unaona, ile ya kuleti app ile tulifanya katika video iliyopita. Hii hapa unaweka kama unataka kuiweka kwenye Play Store utaweka sehemu ya rate kusudi mtu aweze kuleti ile nani yako application yako. Then utakuja kwenye color utaweka ni ile style ambayo tuliweka mwanzoni. Kwenye font utachagua font unayotaka kuweka. Then utakuja kwenye chat sound, kama unataka watu waweze kuchat mle utaweka hapo sound. Then ukija kwenye menu type, hapo kwenye menu type utakuja kuchagua unataka menu yako ikaeje, kisha utasave. Bottom kama unataka ziwepo kule chini utaweka yes, lakini main icon hiyo hapo. Top bar icon hizo hapo, vile vya juu utachagua ni vipi ambavyo unataka viwepo. Loading image utachagua, then background image ukitaka iwe na background utaweka. Kwenye section hapa utakuja kuanza kutengeneza section. Kwa mfano hii hapa video section example, hii ni video section, video ya ile section ya kwanza ambayo yenyewe ni kwa ajili ya video. Utaweka tu videos kwa mfano tu hapo. Then utaanza kuchagua sasa kwenye muonekano, namna gani zionekane, search field, yani mtu aweze akitafuta, kuna latest or latest best voted. Yani video ukiweka show ina maana video ambazo ziko kwenye maeneo yote zitaweza kuonekana. Okay, then show by, yani zionekane kwa mpangilio gani, wa kwanza latest au ambayo imepigiwa kura zaidi, ambayo imeangaliwa zaidi, au ambayo imepostiwa na watumiaji na vitu kama hivyo. Kwa utachagua wewe. Then layout kwamba ionekane kwa muonekano gani, either huu au kwa muonekano huu, yani video then maelezo yawe chini au video maelezo yawe pembeni. Tuchague labda video maelezo yawe chini. Sawa. Then video comment yes, show description ndio, show creator name aliyetengeneza video au aliyeposti utaweka.
Icon to view all videos on a specific user, kwamba icon ya kuangalia video zote ambazo ameposti muhusika. Sawa, then kuna show reaction, no, show creation date kwamba imepostiwa lini. Download button, unaweza kuruhusu mtu kudownload. Sawa, then review video before publish, unaweza kuruhusu mtu kureview video kabla ya kuipublish, unaweza ukaweka yes. Then categories hapa, kwa mfano unaweza ukachagua tuseme, let's say labda sisi tunachagua labda ni movie, sawa. Tuseme movie hapa, tuseme kuna za Kikorea, Korea. Then ukiweka only administrator can publish, na maana anatakiwa apublish tu mtu mmoja ambaye ndiye admin. Maana ukisema tu uruhusu watu wote wa publish itakuwa ni kama fujo, huyu anapost hiki, huyu anapost hiki. Unaona? Kwenye hizi section ni vizuri kuweka watu fulani wa post, umweka administrator. Sasa utaamua wewe kwamba administrator awe mmoja au wawe wangapi, ni wewe utakavyoamua. Sawa. Then baada ya hapo utakuja au tumechagua hizi hapa, then add hapo, only administrator can publish, set administrator from review users. Ukishakuwa na watumiaji ndio utachagua, ndio utamweka nani administrator awe nani. Sawa, utamweka nani ndio awe administrator. Alafu baada ya hapo utakuja kwenye style, tumeshaichagua. Background color unaweza ukachagua iwe hii au iwe yoyote, na hii ni kutokana na kwenye nini, kwenye hiyo style. Ukitaka kuweka kwa kuchagua hii hapa ikae hii hapa ikae hii, unachagua kwenye style hapa, unachagua custom hapa, ambapo ndio utaweza kudesign mwenyewe sasa zile rangi. Then kuna hii use profile section, profile section, profile setting. Utachagua login type, mtu aingieje, aidha kwa email au nini. Profile hapa tutaweka nani, mtu aingie tu free. Profile image, private chats unaweza ukaziruhusu hizo zote. Send image in private chats unaruhusu, send video unaruhusu in private chats. Hapa unaweza ukachagua private and public. Then send emoji una allow, profile comment una allow, then profile image una allow, profile video gallery una allow, distance don't show. Kwa maana hapa ukiweka distance show, ina maana mtu awe ana uwezo wa kuona kwamba watu walioko mlo kuna umbali gani kutoka walipo wao mpaka muhusika alipo. Ina maana yani inatumia ile nini, inatumia location ya simu kuweza kuonyesha. Then birthday unaweza ukaweka don't ask, gender ask lakini iwe kwa hiari. The description unaweza ukaweka pia na yenyewe hivyo. Delete adult image automatically, picha ambazo yani picha za ambazo sio rafiki kuonekana na watoto. Sawa, kwa maana kuna zile picha mtu anaweza kaposti picha za uchi, unaweza una set hapo kuzifuta automatically. Sawa, lakini pia unaweza uka add info. Hapa unaweza ukasoma maelezo. Then kipengele kingine ambacho cha muhimu tena, chat text color, unaweza ukachagua hapa kwamba yes au no. Ukiweka no basi, ukiweka yes inakuwa na rangi. Alafu utachagua sasa kwenye chatting iweje, nani icon ya kuchat iwe inaonekana hii au hii au hii au hii. Unaona? Aya, color auto au custom. Ukiweka custom ina maana utachagua wewe rangi unayotaka ionekane. Hapo let's say labda uchague, tumechagua sisi let's say blue. Oh. Utaizoom then utaigusa. Sasa baada ya hapo kwenye profile icon must be square, utaweka profile icon ya nani ya hiyo section ukitaka utaweka, lakini inabidi iwe ina vipimo ambavyo ni mraba. Utakwenda kwenye advanced setting kwenye vitu kama hivyo, kwa mfano kama require to watch video to access au to pay to access, section hiyo iwe section namba ngapi kwenye zile section ulizonazo. Sawa, baada ya hapo na maelezo mengine mengine kama ambavyo tulifanya, yani hazina tofauti sana na kule, sema tu vitu vidogo ndio vinatofautiana. Kisha utasave.
Sawa, baada ya kusave utakuja kwenye vipengele vingine kama office utaweka, kama unahitaji kuweka products, then baada ya hapo utakuja kudownload. Baada ya hapo application yetu ikikamilika sasa tutakuja kuifungua, then tutainstall. Nadhani unaweza kuona kazi ya zile icon. Zile icon unaona zinavyokaa. Ukishakuwa umeiweka ile icon inaonekana kwa muundo huu hapa. Kwa maana hiyo sasa hata ukija nje huku ikishakamilika kuinstall huku nje hiyo application yako inakuwa inaonekana hivi. Sawa, ikishamaliza utai open. Unaweza ku open hapo hapo au ukaja huku. Kwa mfano hapa bado haijatokea lakini itatokea hii hapa, ndio utaifungua. Ukifungua itafunguka namna hiyo. Uweze kuona sasa hapo. Sawa. Ikishafunguka sasa utaingiza sasa details zile ambazo ni za muhimu ambazo zinatakiwa kufanyaje. Kwanza utabonyeza okay kwenye zile policy, then utakuja kwenye jina, utaweka description zote zile za muhimu, hata za hiari unaweza kuweka. Sasa zile za hiari unaweza kuweka au usiweke, ni wewe tu. Kisha utakuja hapa. Baada ya hapo kwenye all videos utakuja sasa kuchagua kwenye, kwa mfano hapa tumesema kuna video ambazo zinatakiwa ziwepo. Kwa mfano hapa si hakuna administrator, kwa hiyo huyu hawezi akaposti, lakini ataziona video zinazofanyaje, zinazokuwepo hapa, kwa sababu section iko moja, na hapa tutaendelea kuiona section moja. Na wewe sasa ambaye ndo mwenye application utakuja tena kwenye section yako, kama kuna mtu amesha download ile application, au wewe mwenyewe baada ya kuidownload unajiregister, then unakuja sasa kujiweka kama administrator sasa. Sawa, utakuja kwenye review users, unaweza ukareview na video zote. Sawa, kwa mfano kuna huyu hapa Sam ambaye ndo mimi, then uta make admin, utamfanya kuwa admin. Then ukija kwenye review videos, ina maana video zote zinazokuwemo unaweza ukaziona. Sawa, sijui kama unanipata vizuri hapo. Baada ya kuwa umemfanya huyu kuwa administrator, then utakuja hapa kwenye section, unaweza ukasave huku chini. Baada ya hapo huyu muhusika akija sasa ana uwezo wa kuposti kwenye hii application, kutokana kwamba kwenye zile anaweka kama administrator ndo aweze kuposti. Lakini ukiruhusu kila mtu kuposti, basi kila mtu ataweza kuposti kwenye hiyo application. Sawa, unaona? Kwa mfano hapa tulikuwa tunaona tu hivi au kukuwa na kialama cha kujumlisha mwanzo, lakini kwa sababu tayari imeshafanywa kuwa administrator, kwa hiyo kuna kialama cha kujumlisha. Kwa mfano hapa nije nichague labda kwenye nini hii hapa Korean, alafu niweke hii hapa, kwa maana kwamba nitakuja kuposti kwenye hicho kipengele cha kwenye hiyo kipande cha nini cha Korean, kwa maana ya movies za Kikorea. Sawa, then nitakuja nitachagua sasa movie yangu ambayo nataka kuiposti, au kama ni video yoyote ambayo sio movie. Sawa, kutegemea na mahitaji yako. Kwa mfano mimi na movie hapa, hii hapa inaitwa Time Traveler, nitaigusa, then nitaweka maelezo yoyote ninayotaka kuweka. Kwenye category nataka niweke category gani? Nitaweka kwenye Korean. Then nitakuja nitaweka maelezo nataka kuweka, labda niweke tu hii hapa title ambayo ni Time Traveler. Time Traveler. Alafu naweza nikaongeza hapo tu kwamba imetafsiriwa Kiswahili. Yaani maelezo unaweka maelezo kutokana na nini? Kutokana na kile ambacho unakiposti. Then utasend. Au utaweka maelezo yote, kama kuna maelezo mengine ya ziada utaweka. Sawa, baada ya hapo iko ina upload sasa. Ikishamaliza ku upload, wewe sasa utaweza kuanza kuiona na watu wengine pia wataanza kuiona ile video. Sawa?
Haya, hapa anasema video will be published after review. Kwa hiyo hapa mtu akiposti haiwezi kuonekana mpaka sasa wewe huku uje kuweka kuiruhusu, kwa sababu kama unakumbuka kwenye section kuna sehemu tuliseti hapa, ngoja nikuonyeshe. Kuna sehemu tuliseti kwamba review before publishing. Review video before publish. Kwa hiyo kama ni hivyo, utakuja kwenye review videos, utaiangalia, utaona aha, hii hapa video ndo hii. Unaweza ukaiangalia kusudi uweze kuruhusu kitu ambacho tayari umekiona. Sawa? Kusudi watu, yani hii inasaidia yenyewe kwa ajili ya kuzuia watu wasiposti vitu vya ovyo, then uta approve. Sawa. Kwa hiyo ikitokea kama ni umeweka tu ni administrator aweze ndo kuposti, haina haja ya kuweka hiyo nani, haina haja ya kuweka hiyo ya kutaka kuapprove. Kama ni administrator, ina maana administrator unaweza kuweka ni wewe mwenyewe au ukaongeza na watu wengine ambao unawaamini wakawa ndo wanaposti kwenye ile application. Kwa mfano unaona hapa tayari nani movie yangu imeshaanza kuonekana. Kwa hiyo mtu ataiona, then hapa chini ukiangalia ataweza kuona profile. Akigusa kuna sehemu ya profile hivi bar, atagusa ili aweze kuona video za huyo mtu ambaye amepost video hii, aweze kuona video zake nyingine. Then hapa unaweza ukazoom ukaiangalia kwa ukubwa kama hivyo, na unaweza ukageuza simu yako, sawa, ikusudi iweze ukigeuza hivi simu yako inageuka ikiwa kwenye simu yako huku umeweza kuruhusu nini? Kuruhusu hii auto rotate. Lakini ukiweka hivi ukatoa hii, ina maana haitaweza kuzunguka mpaka uweze kuigeuza mwenyewe. Sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza application. Na unaweza kuona kuna alama ya download hapa ambayo mtu anaweza kaitumia kuweza kudownload. Kwa mfano hii tumeandika Time Traveler, hii ni season, kwa hiyo unaweza kuweka hapa episode ya kwanza. Sawa. Ukaigusa hapo ukaweka episode ya kwanza. Na mtu anaweza ka comment na anaweza ka like, unaona, au aka dislike, ni yeye mwenyewe. Unaona. Baada ya hapo anaweza kafuta, huyu aliyepost anaweza kafuta, then vitu vingine vikaendelea. Na nikwambie tu kwamba tutakuwa na application ambayo nitaidesign kwa ajili ya movie zile za Kikorea, za Kituruki, yani kwa maana ya series. Nitakuwa nikiposti series mbalimbali. Nilikuwa na post kwenye website, lakini kwa sasa naona ni vyema tutakuwa tunatumia application. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wapenzi wa movie, single movie pamoja na series mbalimbali mpya zinazotoka, wajiandae kwamba kuna kitu kinakuja. Mr. Sam, sina mchezo, nahitaji kuweza kukuhakikisha kwamba wewe unaweza kufurahi. Wakati huu tunaendelea kuelimishana, huku tunaenda kuburudishana. Asante, uwe na wakati mwema. Cha msingi usisahau kusapoti kwa chochote kwenye channel hii ya Sam Shop Zone, ambapo tunahitaji kuweza kufanya makubwa zaidi. Kwa mfano kama vifaa ninavyovitumia sasa hivi, natumia simu, sina microphone, sina computer na nini, lakini naamini nikiwa na vile vifaa nitaweza kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi kwa ajili ya kufurahisha watazamaji wangu wanaonifuatilia. Asante, uwe na wakati mwema.